Na hoja kubwa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kwamba tukeshajitawala tulete maendeleo ya watu wetu, sivyo? Sasa miaka 60 maendeleo ni ya wachache.
Ndio.
Kuna wenye nchi na wananchi.
Kweli kabisa.
CCM wamejifanya nchi hii ni yao, na wanayofanya ni kwa ajili ya kikundi chao. Hata ajira mkenda mkiomba kama si CCM hupati.
Kabisa kabisa.
Hali ya afya mahospitali, mama kasema unalipia. Wazee wetu watu wazima walolima na sasa hawana nguvu, waliambiwa wapate afya bure, lakini wakienda wanalipishwa. Kwa jumla nchi inatawaliwa kwa ubaguzi wa kupata. Nyinyi hampati, wao wanatajirika. Hata elimu, kulikuja shule za kata, watoto wengi wakawa wanakwenda huko wa maskini, watoto wa mikoani wanaofika huko vyuo vikuu ni wachache. Lakini hilo si tatizo, wakishamaliza hawapati ajira, maajira yanakwenda kwa watoto wa wakubwa.
Kweli kabisa.
Haya yanatokea kwa sababu moja kubwa, ni kwamba nchi hii inaendeshwa kama ni milki ya mtu.
Kizazi hadi kizazi.
Sasa sisi tunaamini na ukweli uko hivyo kwamba nchi hii si ya CCM, nchi hii si ya ACT wala Chadema wala CUF. Nchi hii ni wananchi wote, na wananchi wenyewe ni nyinyi. Sisi tunasema matokeo ya shida zote hizi mnazopata ni kwa sababu nchi hii haina muono. Muono kwa kizungu inaitwa vision. Yaani miaka 60 iliyopita tulikuwa hatuoni ikifika tutakuwaje. Tutakuwa tatizo la barabara tumemaliza, tatizo la afya tumemaliza, tatizo la elimu tumemaliza. Lazima kama nchi ilikuwa iwe na mpango wa kitaifa wa kujua kwamba kila miaka ikipita matatizo yetu yanapungua. Kila mwaka matatizo yetu yanazidi, yanaongezeka mama. Kwa hivyo badala ya kuendelea imekuwa kama tunarudi nyuma, na wenzetu CCM kazi yao ni kuvimba matumbo tu. Wakisimama wanasema kidumu Chama cha Mapinduzi, mie nasema ni kidumu cha pombe. Sasa sisi kama chama tunaitizama nchi hii miaka 60 inayokuja, tuna muono wa maisha ya wananchi yaweje. Katika hali hiyo, kama mwakani mtatupa nafasi ya kutawala 2025, tumekuja na muono wa kusema ni taifa moja, maslahi ya wote. Taifa la wote, maslahi ya wote, ndio usemi wetu kwa kuangalia huko twendako. Sote lazima tufaidi rasilimali za nchi hii, sote. Na taifa, ndugu zangu, ni watu, na watu wenyewe ndio nyinyi. Watu ni wakulima, watu ni wavuvi, watu ni wa bodaboda, watu ni machinga, watu ni mama ntilie. Kila mmoja kati yetu tuna haki ya kufaidi matunda Ya nchi hii. Kwa hivyo sisi tukipata nafasi tunategemea kuleta afya bora, elimu yenye maana, yenye kutambulika ya watoto kusoma, ajira tupate sote, mafao ya uzeeni ya walinde wazee wetu. Na sisi tunafahamu kwamba na sisi kesho tutakuwa wazee, na sisi tunahitaji kupata faida tukiwa wazee. Kwa hivyo rasilimali za nchi hii, za dhahabu, za almasi, za makaa, za kila kitu, yanahitaji kutufaidisha sote, na ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote.
Maslahi ya wote.
Sisi ni chama tunachopigania wanyonge, masikini. Kila palipokuwa na matatizo, ni chama chetu ndicho kilichosimama kutetea hoja, na mifano tunayo mingi, na naomba nije nimwashie kiongozi aje, lakini kuna matatizo yalitokea, watu wakauliwa Mkuranga, mulisikia? Sisi tulisimama kidete kuiambia serikali ifanye uchunguzi. Kuna matatizo ya ardhi kila palipotokea kule Ngorongoro, sisi ndio tulosimama kusimama kidete kuwatetea wale waliodhulumiwa. Kuna wakati watoto wa shule wenye kutiwa mimba wakaazimiwa kwamba wasiende mashule wafukuzwe, mnakumbuka eh? Mheshimiwa Zitto akasimama kidete akahakikisha kwamba hata misaada serikali izuiwe, lakini watoto wale wapate haki ya kwenda shule, maana kutiwa mimba si kosa lao, ni kosa la wao watia. Inaonekana kama ni jambo la kuchekesha, lakini ukweli ndio huo. Makosa ya watoto wale ni walotia mimba. Watoto wa kike wanafukuzwa, watia mimba wanaachwa shule. Hayo hakuelekea, na sisi tukasimama tukapigania kidete. Mnacheka kwa sababu ndio mnaona nito. Anyway, nasema jamani, chama hiki kina mifano mingi, na kwa hivyo tunaomba mtuelewe kwamba ni sisi ndio tutakaoleta mabadiliko mwaka 24 na 25, na tunawaomba mtuunge mkono watu wa Makambako. Watu wa Makambako wengi wenu ni wafanya biashara, au sivyo? Wenyewe mnajua jinsi makodi yalivyo makubwa, hamna nafasi ya kupata faida kwa sababu ya makodi mengi. Na Mwalimu Nyerere katika kupigania uhuru, moja katika suala alilosema atalipiga vita ni kodi ya kichwa. Matozo tunaotolewa ni kodi ya kichwa. Kwa hivyo sisi inakwenda kinyume na ahadi za uhuru. ACT Wazalendo inakusudia kurejesha yale yaliokuwa yameadhimiwa kwa kudai uhuru wa Tanganyika, na tuliodai ni kuondoa umasikini, maradhi na ujinga. Ujinga ungalipo, unahitaji kuondolewa. Ni ACT Wazalendo wenye mipango mizuri kufanya shughuli hizo, na ndio maana tunasema lazima tujenge taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa sababu ya muda, naomba nimkaribishe mumsikilize vizuri Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama.